Asante sana Mwenyezi Mungu, siku yangu ya kuzaliwa imekuwa nzuri zaidi. Na kushukuru wewe mtazamaji wangu, rafiki yangu, uliyechukua nafasi yako mura kabisa kupost picha yangu kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, uliyenitumia arafa ya salamu za heri njema ya kuzaliwa, uliyetumia muda wako kuniimbia wimbo wa heri njema ya kuzaliwa. Niseme nini? Orodha ni ya watu wengi zaidi. Na kushukuru sana ewe uliyejitolea tu kufanya lolote, aidha kuangalia picha yangu na kupita, aidha kulike picha yangu, kutoa comment, chochote ambacho umehusika katika sherehe hii babu kubwa ya kukata na shoka ya ndovu kumula mwanawe, na kupa hongera sana. Nazidi kudhilifu ili Mwenyezi Mungu naye azidi kuniinua kiwango kingine, pamoja na wewe uliyehusika pakubwa kunitakia tu siku njema ya kuzaliwa. Kwa kweli nilizaliwa Ijumaa asubuhi sana, maanake wanaozaliwa Ijumaa huwa na bahati ya mtende wanavyosema Waswahili. Mimi mwenyewe nina bahati ya mtende, maanake na marafiki wengi, marafiki sufufu lukuki ya watu ambao kwa kweli wengine wamenipigia simu tu, wengine wamenitumia rafa tu, kuna mwingine naye ametolea kuniletea keki. Asante sana, siwezi kutaja jina lako manake inabakia kuwa siri, lakini wewe Mwenyezi Mungu akuzidishie sana. Zawadi zote ambazo nimezipokea kocho kocho, asanteni sana, mmefanya jambo la maana zaidi. Nitaishi kuikumbuka siku hino ya kuzaliwa. Asante sana mama mzazi, ulileta kiumbe hiki duniani, kiumbe ambacho kinapenda watu, kiumbe ambacho kinapenda sana lugha sharafu ya Kiswahili. Niseme nini mama, nakushukuru sana. Nashukuru nyote mliotumia wakati wenu kufanya lolote lile ili kufanikisha kwamba siku yangu imefua dafu, imekuwa siku ya maana zaidi. Wewe ni mtu wa maana, na kuvulia kofia na kupigia saluti. Wewe ni wa maana zaidi. Asante sana kwa muda wako na wakati wako. Tufanye hivyo siku nyingine. Bye bye, nakupenda. Mwah.